Ni siku njema ambayo Mungu ameifanya. Tuone mwanga wa jua. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Kwa majina ni Pauline Mbithi. Karibuni sana katika kipindi cha Sikia Neno la Mungu. Ninawapenda watu wa Mungu, ni kwa sababu Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tukaangalie maandiko katika kitabu cha Methali, kifungu ni kile cha 6 mstari wa 16 mpaka 19. Nitaenda kusoma kwa neema zake Mungu. Biblia inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mkono umwagao damu isiyo na hatia, moyo uwasao mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Hilo neno lake Mungu siku ya leo. Na tunaangalia mambo ambayo Mungu hayapendi. Ni kwa sababu ni mambo mabaya. Tunaona ya kwamba macho ya kiburi Mungu hapendi, ulimi wa uongo, mikono imwagao damu isiyo na hatia, moyo wasao mabaya, miguu nyepesi kukimbilia maovu, na shahidi wa uongo apandaye mbegu ya fitina. Haya mambo yote tunayapatwa kwa wanadamu. Ni kwa sababu mwanadamu anafikira sio kama mnyama. Na wakati mwingi watu haya mambo yanawasumbua sana, wanakosa zile baraka za Mungu. Ni kwa sababu mikono imwagao damu isiyo na hatia Mungu hapendi. Unazuia baraka zako. Domo isema uongo tia fitina pia haimpendezi Mungu, maana ule ushirika wako na Mungu haumo tena. Macho ya kiburi pia Mungu hapendi. Ni kwa sababu kiburi ndiyo mwanzo wa kuanguka kwa mwanadamu. Mwanadamu anapokuwa na kiburi anaanza kuanguka na anaanza kuwa ule ushirika wake na Mungu haumo tena ndani yake. Maana amechukua silaha ya shetani akaiweka katika moyo wake. Basi nasema nini siku ya leo? Nasema ni vizuri sana tukajitenge na haya mambo, ndiposa tukapate kuwa na ushirika na Mungu, ndiposa tukapate kuwa tunampendeza Mungu. Maana haya mambo tukiandamana nayo katika maisha yetu ya kila siku, tutakosa baraka za Mungu, tutakosa mwongozo wa Mungu, tutakosa neema ya Mungu, tutakosa ule urafiki na Mungu katika maisha yetu. Na basi itakuwa mwongozo wetu wa maisha ya kila siku una matatizo. Kitu cha kwanza, kiburi tuondoe. Cha pili, mikono imwagao damu isiyo na hatia tuondoe. Midomo inenao uongo tuache. Ni kwa sababu Mungu hayo mambo hapendi. Pia anasema ya kwamba moyo wasao mabaya na miguu myepesi kukimbilia maovu. Mungu ametupa nguvu ya kufanya kazi yake. Mungu ametupa nguvu ya kufanya shughuli zetu za kila siku. Lakini unakuta ya kwamba badala mwanadamu afanye ile kazi ambayo inampendeza Mungu, miguu yake inakuwa nyepesi sana kwa kwenda kutenda maovu, kukimbia kutenda maovu, kukanyanga sehemu Mungu hataki, kwenda sehemu Mungu hataki. Kwa hivyo nasema nawe mtu wa Mungu unaenda kusikia neno hili. Mambo haya 6 na 7 ile ya mwisho Mungu hapendi. Ni vizuri tukajitenge nayo, tuweze kuwa na ushirika mzuri na Mungu, tuweze kuwa na ushirika mzuri na marafiki zetu, tuweze kuwa na ushirika mzuri na watu wote. Ni kwa sababu hiyo ndio makusudi ya Mungu, ili tukawe na ule upendo katikati yetu. Na pia Mungu anasema ya kwamba shahidi wa uongo asemaye uongo na apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Kipindi hiki wapendwa, ni kipindi kigumu sana. Lakini unapoona Lina ndugu yako ama dada yako, naomba sana ukaliweka kwa moyo, usiliseme, maana mambo ni mazito na ni magumu. Lakini Mungu ndiye atakayeweza kutuwezesha. Muombee ule ndugu yako, muombee ule dada yako, ombea ile jamii. Mungu aweze kuinua na kuibarikia. Lakini tunaponena maneno, Mungu anakuwa hana furaha na sisi. Hebu angalia moyo wako sana, na uangalie sana mikono yako, na uangalie sana miguu yako, na uangalie sana macho yako. Haya mambo yote ukayatunze, ndiposa ukapate kumpendeza Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba ni chukizo mbele za Mungu haya mambo yote tumeona saba. Anamchukiza Mungu tunapoyafanya, na ni kwa sababu Mungu hapendi tuwe katika ile hali ya chukizo. Anapenda tuwe katika hali ya amani. Anapenda tuwe katika hali ya ushirikiano. Maana haya mambo yote kama utakuwa nayo, mtu wa Mungu, kusema kweli hautapata zile baraka za Mungu. Utakuwa umejiwekea kizuizi, utakuwa umejifungia mlango, utakuwa mbele zako huoni nuru. Kwa hivyo nasema ya kwamba waje Yesu akaingia katika maisha yako, akuondoe haya mambo saba Bwana anayoona ni chukizo katika maisha ya mwanadamu. Ni kwa sababu bado hatujafika mbinguni, tuko katika ulimwengu huu, mambo ni mengi, lakini naomba sana tungazingatie yale Mungu anayoyapenda, tukayafanye kwa sababu ya upendo wake Mungu, sio kwa sababu ya upendo wa mwanadamu, lakini kwa sababu ya upendo wake Mungu, maana anatupenda na kila wakati atabaki kuwa Mungu na abadiliki. Na Mungu ni Mungu, na mbarikiwe sana. Tukapate kuomba. Baba Mungu wa mbinguni, unaishi milele yote. Wewe uliyetuumba, ukatupa viungo vizuri sana, ukatupa miguu, ukatupa macho, ukatupa akili nzuri, na kushukuru sana. Lakini wakati mwingine shetani anachukua nafasi pasipo sisi kufahamu. Anatutumia Mungu. Lakini naomba ya kwamba siku ya leo haya mambo Mungu hupendi, kwa jina la Yesu Kristo ataenda kuondoa katikati ya watu wako. Ndiposa tukapate kupokea baraka zako, tukapate kuenenda katika mienendo unaotaka, tukapate Bwana kukuona wewe. Tukaondoe kiburi, tukaondoe chuki, tukaondoe vitina, tukaondoe chukizo mbele zako Bwana, ili tukapokee baraka zako Mungu kila unapoachilia. Bwana, iwe ni usiku tukapokee, iwe ni asubuhi tukapokee. Maana Biblia inasema tunapotoka, tunaporudi tubarikia Bwana. Tunapotoka kwa miguu yetu kila asubuhi Bwana, tuomba baraka zako. Tusiwe wepesi kwa kwenda kwenye chukizo, tusiwe wepesi kwa kukanyaga kwenye Mungu hutaki, lakini kwa baraka zako na kwa nguvu zako na uwezo wako Bwana, ukatuonee huruma, samehe dhambi na ukatutakase kwa damu ya Yesu Kristo. Inuliwa unatawala milele yote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana abariki sana na neema yake ikawatosha.